Mungu ni mkubwa na kuna Mungu juu mbinguni. Kama DAPPAMAN ako kwa hii podcast bigi, kuna Mungu ndugu yangu. Yaani DAPPAMAN amehustle kwa usanii na napenda. Lakini hapo kwa mkono mizuri utapewa mentorship safi kabisa.
Amejituma.
Hapa itaenda roho. DAPPAMAN alikuwa na talent mbili. Kulikuwa kufunga diaper, alafu pia alinimake nikajua tushakutana na Dapper kwa kampuni fulani ya rangi akiwa bado upcoming, akiwa kijana mdogo, si ndio DAPPAMAN? DAPPAMAN alikuwa ndani alinimake nikajua kumbe kuna watu wana uwezo ya mbele ya mtoto wangu.
Ah, ah.
Aliweza kufanya nini?
Ah, ah, bosi, ah, ah.
Kumbe mlikuwa mnaficha receipts hapa.
Bosi, bosi umefanya kazi safi sana.
Asante.
DAPPAMAN alikuwa na talent mbili ya kufunga diaper, alafu tukikutana hapo, si unajua mkiwa kwa boardroom ya rangi, ni kampuni fulani ya rangi sitahitaji, kampuni kubwa sana. So mkiwa kwa boardroom huwa mnaambiwa kila mtu afanye presentation, you know these things. So Shiti utafanya nini yako aje, unasema hivi na hivi na hivi. So DAPPAMAN akafikiwa.
Shit.
DAPPAMAN akasema concept yake ni no. Ah, saa hizi uko pazuri DAPPAMAN, hapo uko kwa mkono mzuri. Hizi vitu ni mbaya kama uko pabaya ndio utasema kama uko bita, lakini sasa uko vizuri, unalipwa vizuri, uko na bosi hapa, unasikia? So DAPPAMAN.